Thank you so much. Hello, good evening sir. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Salim Ganga.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa Mwala constituency na mimi ni mwishiji wa Nairobi.
Unaweza sema nini kuhusiana, kuna jambo ambalo maybe watu wanasema kwamba President Ruto ni kama hafanyi kazi bali ni ana kampeni. Unakubaliana na hilo jambo?
Hiyo hapo ni kweli kwa sababu bwana Ruto kazi yake ni kusimama juu ya barabara, juu ya ngari barabarani na kuzunguka kila mahali. Ukitaka kuelewa, mimi niliona na macho yangu mimi mwenyewe akiwa Meru anataka kulaunch mnanda. Mnanda ile ya kuweka mbegu ya ng'ombe. Ana launch. Mimi nikashindwa, huyu mzee, hao wa Meru ndio wajinga.
Songea karibu, songea karibu, songea karibu watu wakuone vizuri.
Nilimuona mimi mwenyewe akiwa amesimama juu ya gari ana launch mnanda Meru. Juzi tu. Nikashindwa, wa Meru ndio wajinga au president ndio mjinga, kwa sababu huwezi kwenda kulaunch mnanda. Mnanda ya kuweka ng'ombe mbegu. Surely huyu ni president of the country. Two, ni mtu ambaye hajaelewa kwamba watu hampendi. Kwa nini ambaye hampendi? Kwanza, yeye ndio the devil of the country. Now that's the devil we are fighting. Hiyo ndio shetani Kenya. Kwa nini nasema ni shetani Kenya? Ya kwanza, shetani mdomo wake huongea uongo. Shetani ndio uiba, shetani ndio uua, shetani ndio uharibu na uchukua vitu za watu. Na Ruto hizo vitu zote amequalify. Kwa hivyo ndio real devil. Two, nataka uelewe hivi, ule bwana hakuna mtu wote ambaye anaweza kumwamini. Kwa sababu mdomo yake anatamka uongo. Kazi yake ni kudanganya watu hivi, anawadanganya vile, nasema kwamba sisi mnatuona hapa hivi, sisi tunajaribu kuangazia Kenya. Ni nani ambaye amekosana mwingine? Ukienda mahali kama Kisii utakuta Wakamba wanafanya kazi hapo. Wakuta wakiwa wanafanya kazi hapo. Wajaluo wako pale, unakuta Waluhya wako pale. Ni nani amekosana nani? Kwa hivyo hii mambo ya kusema kwamba ati yeye mwenyewe anaunganisha Kenya, hiyo ni kuungana na huko conman mwingine ambaye amekuwa akiolewa kila rais akiwa akijidai kwamba anaenda kufanya handshake kuanzia Moi mpaka yeye. Basi hiyo kazi yao tumeshagundua na tumeshaamua na tumesha decide. Hii ni kama ile ambayo imeandikwa kwenye Biblia, mene mene tekeli peres. Ufalme wako umeshagawanya kitambo na mambo ikaisha. Na kama alikuwa na akili timamu na anaweza kuona mambo, ile mambo alikuwa anafanyika Nyeri juzi, anastahili kuelewa kwamba mambo yake ilisha. Ana otherwise, hii ni NAK ile ilikuwa 2002 ndio imekuwa another NK. Kwa hivyo hiyo story tumeshamaliza naye na najua kabisa mtu ule wa kwanza kuondoka ni Ruto. Naweza kuhesabia vizuri vile ambaye ataondoka. Ya kwanza, hiyo Mount Kenya peke yake iko na kura zaidi ya milioni 7. Ongezea za Wakamba, hiyo ni zaidi ya milioni 9. Ongezea za Wakisii, hiyo ni zaidi ya milioni 10. Unganisha za huko ni mani mwingine Raila Amolo Odinga, ushikanishe na zake itakuwa 5.4. Kwa hivyo hiyo hata aliye ama afanye nini, azunguke kwa ngari ama aende funguni ya ngari nini, ataenda mapema.
Thank you so much sir. Hayo ndio yalikuwa maoni yako na maneno machache unaweza kuongea maybe kuwapatia ka message kafupi.
Kile kitu anaweza kuambia ni kwamba ombeni Mungu na mueleze injili mpya ambayo tuko naye kwamba Kasongo ndiye shetani. Ukiamka asubuhi una make sure kwamba umeelezea watoto wako, waende waambie watoto wenzake kwamba wakiona Ruto wanaona shetani. Hiyo ni ya kwanza. Neno la pili, kitu ambacho naweza kuambia Wakenya ni tuhakikishe kweli tumeungana pamoja come 2027, tuhakikishe kwamba Ruto ameenda complete nyumbani na wafuasi wake. Mtu wowote ambaye ameitembea naye, hata kusalimiana naye, anastahili kwenda nyumbani, kwa sababu a friend of your enemy is your enemy. Na huyu ndio the cause of all our problem. Kumbuka huyu bwana tangu 1992 ni nini ambaye ameifanya ambaye unaweza kumkumbuka naye. Nikiangalia upande mwingine na as a person, mimi nimeangalia katika hawa watu hiyo mambo ambayo yanaendelea Kenya. Kenya nataka bulldozer. Na mtu yule ambaye amebaki bulldozer ni bwana mmoja anaitwa Matiang'i. Matiang'i, according to me as a person, na nimeangalia na macho yote yangu mawili, ni ule mtu ambaye anaweza kumbuka nini ambaye amefanya. Wakati alikuwa Minister of Education ndio tukaelewa kwamba shule ya kwenu mahali kama Nyakiminja Ikalaza secondary na zingine ndogo ndogo ati naweza pata A. Ndio tukaelewa kwamba kumbe mtihani uibiwa. Wakati alikuwa Minister of Education ndio tukawekwa mbasi zote ikawekwa yellow, tukawa kama tunaweza kuelewa ngari ya serikali ya shule na sio ya shule. Iwezi kwenda kufanya matatu. Na wakati ambaye alikuwa akiwa minister bado wa enzi za Uhuru, akabadilisha wa Kenya kutoka analog mpaka digital. Leo tuna enjoy mambo ya ile ambayo Matiang'i anaweza kufanya. Unaweza kumbuka nini ya Ruto, ya Raila ambaye ameweza kufanya? Ili uelewe, unastahili kuelewa kwamba hawa ni mashetani na tunastahili kujitenga nao ili tuweze kujisaidia. Kwa Waislamu wanasemanga wakiingia kwa msikiti wanasema audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu tenganisha shetani uliomfukuza. Je, kwa nini na sisi tushirikiane na shetani? Tafadhali tumuondokee na tuhakikishe ukweli umeambia kila mtu. Kila mtu jirani ukikutana naye mwambie kwamba kumbuka kwamba Ruto ndio shida kwa Kenya hii, ili waweze kuelewa. Asanteni, Mungu awabariki na awape hekima.
Thank you so much. Una maoni gani ndugu yangu? Unaitwa nani? Unatokea sehemu gani?
Kwa majina naitwa Patrick Okumu, natoka Kakamega County.
Songea karibu, watu wanataka kuona huyu ni nani anaongea.
Kakamega County.